Leta mukiniitikia tukibadilisha dunia, watu watasikia boga yenye haiyakuwa, eh? Make ni kusema watu mkiwaitikia kila mtu akamate vitu vya bure huku na huku, ndawaonesha gisi mutalinda wale watu, kisha abo wataogopa sana, eh? Na benye mutafunga na gisi mutakata dunia na gisi mutaibadilisha ili tutoke sie wote ndani ya shida, Shida mimi nabambia kwamba inatengenezwa na kakitu kamoja tu, kamutu kukuwa na kwa kina vyake. Hiyo ndio vita. Weye unawaza utakuwa mfanya zambi, unazani mwe dunia utatenda mema? Hakuna mema utafanya, hautasaidia maskini tusikie tunafurahi, hautasikia wajane ase wamefurahi. Hii ni furaha utawapatia itakuwa ni ya bongo, Hiyo matendo utatenda yote itakuwa ni ya bongo ili bakupende. Kama uko presida bakuvote, kama uko mtu fulani upate vitu mu bengine. Eske ile yo peke aone kama ni zambi, nji natengeneza zambi, Bandugu wapenzi, niye niko nabambia na niko najiambia ili tuweze fikiria another world, gisi tunaweza badilisha dunia ili watu watoke mushida, Unazania depuis watu waombeye, depuis watu wapigie magoti, depuis walilie huo Mungu, depuis Mungu alishawapatia vyote, ni hamuelewi dunia, hakuna mwenye anaijua, Mimi nabaletea ufahamu ya gisi mutabadilisha dunia inakuwa mzuri, Mutu anapita kwenye matope, mutu anapita kwenye manyumba za mubaya, mutu anapita kwenye kuko harufu mbaya. Sasa vile vitu vyote hamuvionake, mnadhania vitatoka? Ai, havitatoka na mumetumikisha makuta, havitatoka na mume gombana, havitatoka na mumeforce watu watumike. Mutu tamwacha tatumika kwa wakati yenyewe anajisikia na tatumika sana zaidi. Mutu ni wa mzuri akiyua anapata vitu vya bure mudunia, atatumika kama dunia yote ni yake. Kwenye amefika itakuwa ni kwake. Mutu mnamtuma anageuka mkuwa mbaya kwa sababu amekuwa na vyake. Eske hamuone kwamba mtu kukuwa na vyake italomba pambane, munyanganye vitu one. Atapambana juu anaona unatamuua. Ukimunyang'anya chakula, ukimunyang'anya toke kukazi kunatumika ni iko natumikia mubarabara. Hamuone kwamba ule mutu atapambana kwa sababu we unatamupotezea maisha yake, unatamuua. Hii dunia mnaijenga mubaya kwa mtu kukuwa na kwake na vyake. Mie muniache, munipe serikali yote nzima niwabadilishie dunia. Chenye munapenda tu, si shida zitoke ndani ya dunia. Mimi najua we mwanafunzi, we mwalimu, we muganga, we mtu yoyote, muko natafuta vitu vimoja tu, muko nasumbuka. Ni kuishi mzuri, ni hizo manyumba za mzuri, ni hiyo kuvala vizuri, ni hiyo kukula, sile njo muko na fia tu. Tunajua muko na objectif moya, me objectif moya hamujue kama munaikutana ni na kuna gisi mnaweza fanya vyote vinapatikana bila kusumbukwa. Hiyo magonjwa vyote ndavitia kwa umoja bure, nye bote mutaishi na amani na furaha mwa hii dunia. Sasa munakamata batu batafute vitu batumike baende huko na huko, maneno ishaba yala kichwa na mawazo maroho zenu ishakuwa kosa zishayala kutu, Ya mateso kwa wengine. Mutaelewana? Hamutaelewana. Dunia yenye najengewa hivi hamwezi leta amani. Amani utaitosha wapi? Uko nani? Uko nani utaleta amani kwa dunia? Amani imepatikana kwenye sisi wote tutaachilia wenye tuko navyo, tukijenga dunia upya kwa umoja, kutukuza na kuujisha hiyo dunia. Mimi nitaba barriere mutatosha vile vyote mutavitosha, mutajenga dunia kwenye utaenda jikuta mutu iko nafagia anavala veste, Na anaparikinge gari yake anafagia, Anaparikinge gari anapigia watu juu ya furaha bakule. Nyinyi muniache nivitie kwa umoja, nyinyi mutajionea macho kwa macho, Vyenye biko muweye utanza yuwa roho ya mutu uwe vyenye biko muyeye.
Usipanike, usikate makauli. Nyinyi leta mutoshe connexion zote za dunia, mutoshe zile maradio, mutoshe ile teknolojia yote muirudiane. Mimi nitumikishe, niwaambie vyenye mutafanya monde entier, mutoe shida zilizo ndani ya dunia. Kama munataka muulize nilivitosha wapi, kila kitu ni kufikiria. Kama uyafikiria utajua kitu. Kama mawazo yako haikupe furaha, uko na hadui muweye. We mwenyewe, we njo unajijengea hadui mwakili yako. Muwili ukisha itikia vitu mukichwa ukekoshe, ile kitu kama ni ya mubaya itakutesa. Mimi najua munyie kuna mtu liwahi waza, simu kuna bibi na babwana, kuna mtu liwahi waza kama bwanake ameenda mupita nyuma ama bibi yake ameenda mupita nyuma, akili yake kimudanganya, kisha nyuma kikiagundua kama ilikuwa ni bongo. Ile bongo hamujue, akili yenu ndio inatengeneza bongo. Dunia inajengewa vibaya. Nyinyi mtanielewa tu, mimi najua muna akili, mnatengeneza vitu tunahitaji ndani ya dunia, hamtakosa nielewa. Tuendeleshe kunisikia, muendeleshe nisikia. Mimi nitawapatia mawazo yenye haina vumbi kabisa, nye bote mtakubali kwamba nyinyi ndiyo munajenga dunia kwa akili vibaya. Hautakamata serikali, kanisa, waongozi ubichange njo vidire na dunia viongoze dunia. Vile vitu haviwezekana, ni vitu vya kubaua nyinyi wenyewe. Mimi silombe vitu ya mingi, sipendi pesa yako, sipendi kila kitu. Mimi napenda njo unielewe. Akili njo iliwahi tengeneza pesa, njo iliwahi tia vile vyote, na akili ndio itaondoa vile ikitia vya mupya, ili sisi watu tuweze kuishi vizuri. Musitesane. Dunia njo inajengewa vile. Mkiona hiyo mateso, hiyo mateso ni mema kwenu, meha mujue. Hiyo mateso kikia munyie njo inatuma munafikiria ili mutengeneze hiyo dunia. Nasi hatungepitia hiyo mateso munasema, hatungeweza pata ufahamu gisi dunia tuna uwezo ya kuibadilisha na kuisafisha ili kuwe mzuri kwa watu yote. Mutu anakula kidogo anatumika sana. Manake nikibambia vizuri vya watu, mimi nataka niwabadilishie dunia, nyie wote mufunguke macho muone vizuri ya watu. Mkishaona vizuri ya watu, musifuate mabaya. Hiyo mabaya mutanitengeneza ili wewe kutengeneze, utafute akili nzuri ya kusaidia wengine. Mnajua mtu mwenye uliwahi gonjwa akiona mtu mwenye anagonjwa malaria anafanyaka yeye, anamwambia kale ni kama magonjwa kataisha. Amemutuliza, amemujenga kwa sababu yeye aliwahi pitia vya zaidi yake. Sasa mufundishiwa yeye,